Dada alikuwa kipofu kwa miaka 5.
Kipofu miaka 5.
Miaka 5 mtume.
Aha.
Alikuja hapa kwenye ukombozi wa ardhi, aliletwa na jirani yake.
Aha.
Baada ya kuachilia upako, dada akaanza kuona hapo hapo. Lakini pia Miaka 5 mtume.
Alikuwa kipofu miaka 5. Baada ya kuachilia upako akaanza kuona.
Ndiyo, siku ya ukombozi wa ardhi, ile siku ya kuchukua udongo kabisa.
Juzi.
Ndiyo mtume. Dada akaanza kuona.
Ulikuja na nani dada?
Nilikuja na dada Mama Stamili.
Yuko wapi?
Alafu tena na Loveness yupo kule.
Mwambie njoo.
Loveness njoo.
Mama Stamili yuko wapi?
Yeye amekosa nauli, amebaki nyumbani.
Amekosa nauli. Haya, Agnes akimbie.
Pia mtume anasema alikuwa anasumbuliwa na tatizo la tumbo. Baada ya kuanza kuona, aliporudi nyumbani akaanza kutumia maji na mafuta ya upako.
Ndio.
Baada ya siku 3 akaanza kusikia tumbo linamuuma, akaanza kutapika. Alitapika ujiuji mweusi. Alivyotapika ujiuji mweusi, baada ya kumwagia mafuta ya upako na maji ya upako, ule ujiuji ukabadilika mkaa hapo hapo.
Aha.
Lakini pia anasema jicho la kushoto lilikuwa linamsumbua, linamwasha. Baadaye baada ya kutumia maji na mafuta upako, akatoa sindano kwenye jicho lake.
Sindano.
Sindano mtume.
Sindano hiyo?
Ndiyo mtume. Lakini pia anasema alikuwa anahisi kama kuna jipu sehemu za siri.
Sehemu za siri kama kuna jipu kwa muda mrefu.
Ndiyo mtume. Lakini baada ya huyu jirani yake kumpa maji na mafuta upako, anasema alienda kutoa hirizi, ni kamba ndefu ambayo ina mafundo 8.
Sehemu ya siri.
Ndiyo mtume.
Wewe ni jirani yake?
Ndio.
Wewe ni nani yake?
Ndio.
Jirani?
Ndio.
Haya, wakati anakuja siku alipokuja mlikuja naye?
Ndio, tulikuja naye.
Alikuwa haoni?
Alikuwa haoni.
Na wewe pokea muujiza sasa hivi.
And you too receive your miracle right now.
Miaka 5 alikuwa haoni.
5 years.
Na watoto hamna.
Amen. Uwe na amani. Pigeni Yesu makofi. Inua mikono juu, sema asante Yesu.
Lift up your hand and say thank you Jesus for your grace.
kwa neema yako, Thank you Jesus. Thank you Jesus. Amen. Hallelujah. Nani mtenda miujiza?